Alright, habari za sasa mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, naam, karibu kwenye kipindi cha habari ya Moz Public TV. Hii sio taarifa ya habari bali ni habari ya Moz, ni kipindi ambacho kinakupa taarifa za watu mashuhuri duniani. Nafikiri siku ya leo nipo sehemu fulani ya amazing ambako nimekutana na watu fulani fulani ambao wana mambo yao ya nawakubali sana. Sitakuwa na budi ya kuwatambulisha ila watajitambulisha mwenyewe. Na Mr fulani hivi sitomtaja ila atajitambulisha mwenyewe. Mambo vipi?
Poa.
Naona umependeza kabisa.
Asante.
Hivi unaitwa nani?
Mie niko na jina tatu.
Okay, nahitaji kulifahamu.
Kuku imani itoka nze mudunda ndo yangu ya kuigiza nayo.
Okay.
Na kuku ya kunyumba yenye niitwakwa nani iwe ni lugha nani ye nasaulika gatuso anyanga.
Okay.
Na kuku ya ntaani nayo sasa yenye niitwakwa nze kakungwe benfise.
Ah, usiniambie.
Du hiyo hiyo.
Okay, ni vizuri. Ya hapa nyumbani kwetu tumezoea kukuona kwenye movie nyingi na unafanya vizuri, unajitahidi kabisa. Tukazania kwamba unatumia uchawi na mambo mengine kadhalika, ila tukawa na mengi ya kujiuliza. Kwa hiyo siku ya leo tunahitaji utusanukie vizuri kabisa.
Kazi na dawa.
Okay.
Na buchawi ya kazi si ni kujituma. Ndo buchawi ya kazi. Ukijituma tu batakuona uko mchawi. Na mimi niko ajituma ndo maana batu balinisi ka niko atumikisha buchawi. Lakini situmikishi ile buchawi yenyewe banajua.
Unaitwa nani?
Michael Manga.
Okay, Michael Manga. Okay, kwenye movie nyingi tukizoea kuona kwamba unakuwa director, kwa hiyo tunakuwa na mengi ya kujiuliza. Na kuna beef fulani ambayo tumesikia za chini chini kwamba japokuwa mna direct pamoja na Mr. Ishara, lakini kunakuwa na mambo mengi ambayo hayaendeki kati yenu. Je, ni kweli?
Huyo alokuambia ndo nina bifu naye.
Okay.
Huyo alokuambia kama mimi nina bifu na Ishara, mimi nina bifu na huyo alokuambia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo una beef naye. Sielewi.
Nakwambia hivi, huyo alokupatia taarifa kwamba mimi nina bifu na Ishara, umwambie mimi nina bifu na yeye.
Okay.
Yeah.
Jamani, kimeumana upande wa pili amekwambia ati yule aliyeniambia ndo ana bifu naye. Ni vizuri. Okay, mambo vipi brother?
Safi vipi?
Yeah, ni poa. Hivi unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Masa Jacques Mos, ila nahitaji sana mtu kuniita Kelight wa Bwake.
Okay. Okay. Kimeumana upande wa pili nimeshangaa kukuona hapa. Ya, na nimesikia kwamba umeshirikishwa. Kwa hiyo inakuwaje?
Kweli nimekuja kuwasaidia ndugu zangu. Hawa ni mabraza zangu, tunapendana, hatuna shida. Kwa hiyo hawezi wakaandaa kazi nikashindwa kuja kuipigia promo au kwenye sini zangu nikashindwa kuja kuzitendea kazi, kwa sababu hata na mimi siku nitakuwa nimeanguka, lazima wataniinua.
Ni vizuri, sio mbaya, ila hakuna changamoto ambayo umeipata, maana umezoea nyumbani kwenu na hapa ni tofauti.
No, hapana, hapana, hamna changamoto yoyote.
Okay, ni vizuri. Ya, mambo vipi?
Poa.
Hivi sister unaitwa nani?
Mimi naitwa Linda.
Linda, anaitwa Linda. Ni dada ambaye amejituma kabisa katika kazi zake. Nimeona leo alikuwa anatisha kabisa. Yaani siri zimeenda vizuri. Yeah, tungehitaji kufahamu kazi hiyo umeanza lini?
Nilianza hii kazi mwaka 2012. Bado tunafanya zoezi, tunaenda Performance Center ndio nilianza hii kazi na naipenda sana kazi yangu.
Okay. Yeah, nafikiri wewe ni mwanadada ambaye unajielewa kabisa na kazi hii inapitia na changamoto nyingi, kwa sababu nikiangalia hapa mazingira hapa nyumbani kwetu sio kawaida. Yawezekana wakwambia yule aisha kwa malaya, hajielewi nini na nini. Sasa wewe hizo changamoto unazikubaliaje?
Ni changamoto sio za kawaida. Si unajua vitu kama hivyo, mtu akiwa mwigizaji au msanii wa muziki huwa anaitwa malaya, hajatulia, lakini kwa sababu mtu anaipenda kazi yake, napaswa nifanye kazi yangu, nisiangalie watu wanaongea nini. Nifanye kile kinachopenda nini moyo wangu. Na mimi nafanya kwa sababu naipenda kazi yangu na moyo wangu ndio unanisukuma.
Okay, ni vizuri, sio mbaya. Mambo vipi brother?
Afali.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Mimi Ishara Bahati Julien, mtoto wa Mama Kano.
Okay, mtoto wa Makandu.
Yeah.
Ya, umezoeleka kuwa director kwenye Acedes, lakini siku ya leo nimekukutana location lakini haukufanya kitu chochote, kwa hiyo nikakuwa na maswali mengi ya kujiuliza.
Naam, hiyo ni kweli na huyo director ambaye amedirect hii movie ni director wangu pia, maana yeye ni director msaidizi. Nimemteua mimi na ndio maana nimependa asimamie hii kazi. Yeah.
Lakini kuna muda fulani nilikuona kama umefunga sura hivi, sikukuwa na, yani sikukuelewa.
Hapo najua umeanza mambo yako.
Amna.
Ila kufunga sura ni kawaida, maana unajua kusimamia watu kama wasanii ni watu waga wanachanganya vichwa sana. Kwa hiyo kidogo natakiwa na mimi nibane sura ili waone kama niko serious.
Okay, ila kwenye kazi zako nyingi huwa unamtumia El Mika Pro kuwa shooter. Kwa hiyo tunakuwa na mambo mengi ya kujiuliza, kwa nini usimtumie mwingine?
Of course mi namtumia Mika sababu huyu kijana yuko vizuri. Elmika anafanya kazi nzuri na mpaka aanze fanya kazi na mimi mwenyewe nilimteua na kusema kwamba asimamie hizo kazi kutokana na changamoto ambazo mimi nilikuwa nazipitia kwenye hii kazi.
Okay.
Ya, nikawa nimemteua yeye na kazi zangu zote itakuwa ni yeye kama atakuwa yupo tayari.
Kwa hiyo sio mkorofi.
Inawezekana lakini bado hajanifanyia ukorofi wowote.
Okay, siku ya leo nimekuwa nanyi location na nimeona karakta ambayo wewe umeicheza zaidi ni unatumia uzee zaidi. Na movie nyingi ambazo nishawahi kufuatilia za kazi zako unatumia uzee kabisa. Kwa nini unapendelea sana kufanya kitu kama na hicho?
Ya, mi napenda kufanya kitu kama na hicho kwa sababu mi mwenyewe nakifanana kitu kama na hicho.
Okay.
Mi ukiniona hapa hivi, ukiona sura yangu ya kawaida unaweza ukacheka.
Okay.
Niko petit moi ya seza. Seza ou bien madise.
Usiniambie.
Ndo vile kabisa, lakini niko acheza na watu ya miaka 20 na zaidi na anaonekana kama mtoto wake.
Ila nimeshangaa na kitu kimoja, maana nikifuatilia sauti yako vizuri ni kama una copy Mr. Jackson. Kwa hiyo tunakuwa na mambo mengi ya kujiuliza.
Ya, na nkopi ndiyo, lakini ukinichunguza vizuri si nikopi. Ndiyo, si nkopi.
Kiaje?
Kimuonekano, kiuchezaji. Kwanza kuna baadhi ya vya kwangu ambavyo yana nikopi.
Kama nini?
Kuangusha nguo kwenye simu.
Usiniambie.
Haki ya Mungu hii ni kweli.
Kimeumana jamani.
Ni kweli yenyewe nakwambia hapa. Hata yeye akiona atasema tu. Niliangushaka nguo ndo naye akaiangusha mu Facebook. Ni bongo.
Kwa hiyo wewe naye nani ndo mwalimu?
Mi sio mwalimu juu mi kwanza ni mwanafunzi. Mi ni mwanafunzi hivi. Mi si yakuwa mwalimu.
Ila si yeye amekukopi ameangusha nguo baada ya wewe kuangusha.
Yani ile yote ni kazi. Na mi kuna bumana nkopigi na pana mkopi.
Okay. Ila kwenye movie ambayo mmeenda kuiandaa siku ya leo nimesikia kwamba mwelekazi wako kuna sehemu alikutukana kwamba uoga unanyamba sana ndani sijui nini, nakuwa sielewi.
Ya, ni kufuatana mazingira.
Okay.
Unajua pale nachukuliwa mie kama ni mzee. Unaona, na mzee hali ya kwake bwana, yani akizidiwa anapitiliza hapo hapo hivyo. Na nilikuwa gonga mnyumba.
Okay, mambo vipi?
Fresh.
Ya, nakuona brother.
Ya, nipo.
Okay, ni vizuri. Hivi unaitwa nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Teba Wilonja.
Teba Wilonja. Ya, nimelipenda jina lako. Hivi kuna sehemu ambako ulicheza umefumaniwa na mwanamke fulani kwenye movie ambayo mnaenda kuiandaa. Je, ile tukio wewe ulichukuliaje zaidi?
Ya, tukio ile kwanza kibinafsi mimi nilipenda. Japokuwa ni tukio ambayo iko amazing na inasisimua.
Au umeipenda kwa sababu umefumaniwa na mwanamke wa watu?
Hamna, sio kwa namna hiyo. Ya, nimeipenda kwa sababu kwanza imeonyesha jamii ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Okay.
Pamoja na hiyo ni kutetea sisi wasanii, maana sisi ni kioo cha jamii, na ndio maana tunataka kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.